Mtu mmoja ameaga dunia baada ya kusombwa maji alipokuwa anavuka mto Motony katika kaunti ya Narok.
Na mvua kubwa imeendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini na baada ya idara ya hali ya anga kutoa tahadhari wiki hii kwamba sehemu tofauti zitashuhudia mvua kubwa.
Na kama ripota wetu Maryanne Nyambura anavyoarifu ni kwamba shule ya upili ya Namabusi iliyoko Budalangi kaunti ya Busia imefurika baada ya ziwa Victoria kuvunja kingo zake.
Mvua inayozidi kunyesha mwezi wa Januari imesababisha athari kubwa katika kaunti za Narok na Busia. Familia ya Enoch Kipkoech mwenye umri wa miaka 22 imempoteza jamaa wao aliyesombwa na maji alipokuwa anavuka mto Motony, Narok Magharibi.
Kijana mwenyewe amekuwa ni hali ya kawaida tu, vijana wana hustle kujitafutia. So katika hiyo harakati akaingia huu mto, nasikia yeye anavukanga huko. So hiyo siku nafikiria maji ilikuwa mingi, akaingia huo mto akaenda hivyo.
Zoezi la uokoaji linaendelea ambapo wapiga mbizi wanashirikiana na serikali ya kaunti ya Narok na shirika la Msalaba Mwekundu.
Ni mto ambaye imezingirwa upande zote mbili na miti na mmomonyoko ya udongo pia imeweza kuipepa mchanga. Sasa iko very stiff. Kufunga kamba ya mita 20 na kuitupa ndani na ikaishia. Kwa hivyo hiyo ndio kipimo yetu, tuliona kwamba kuna sehemu haswa mahali tunajaribu kuangalia ni mahali kama kidimbwi, lakini ni zaidi ya hiyo mita 20.
Na katika kaunti ya Busia, wanafunzi wa shule ya upili ya St Mary's Namabusi wamesalia nyumbani baada ya madarasa katika shule yao kujaa maji. Kulingana na mwalimu mkuu, wanafunzi 102 wameathirika na mafuriko.
Ingawaje tumeomba darasa kwa primary school pale tuanze kufundisha Jumatatu, na tunaomba serikali kuu iweze kushughulikia tatizo hili la maji kwa sababu eneo hili lina watu wengi.
Wakazi wa eneo la Budalangi wanakadiria hasara kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa eneo hilo. Hii ni baada ya ziwa Victoria kuvunja kingo zake.
Kuanzia 2020 hii backflow imetusumbua, tukahama hapa tukaenda Bubango. Tumerudi kwa maboma ya majirani, bado maji inaendelea tu.
Eneo la Budalangi hushuhudia mafuriko mara kwa mara tangu mwaka 2019 ambapo wakazi hulazimika kutafuta makao mbadala baada ya nyumba zao kusombwa maji. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.